A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa asubuhi nyingine njema aliyotubariki nayo. Tunamuomba ijalie ni siku ya kheri na baraka na kila shari kutuondokea. Nasiha za asubuhi, ndugu wapenzi, utaridhika ukikubali. Tunajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengi anatupa, si kwa nguvu zetu, si kwa uhodari wetu, lakini na pia lazima tuwe radhi kwa yale anayotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine binadamu anataka, lakini yale anayoyataka yeye anafikiria ni mazuri, lakini labda sio mazuri. Lakini anachokupa Mwenyezi Mungu, anachokuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu khair. Sura fil Quran iliyoteremka kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam roho yake au nafsi yake. Hii sura maalumu iliteremshwa kwa ajili yake yeye. Surati Dhuha, ambayo ina aya zinazungumza za kumpoza Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsi yake na yale aliyokuwa anapitia. Anamwambia, wala saufa yu'tika rabbuka fataradha, yani ataridhika kwa yale atakayoyapata baada ya maudhiko mengi aliyopitia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alipitia maudhi mengi kwa makafiri wa Makka, hata kwa jamaa zake, lakini hakuchoka, hakulalamika, bali alikuwa anawalingania tu kwa wema na mapenzi yeye, japo wao hawampendi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpoza nafsi yake, sio kwa kumpa mali au watoto wengi, na hata watoto wake wote walifariki, akabaki ni Bibi Fatima radhiallahu anha aliyefariki baada ya babake kufariki. Lakini yote haya alikuwa anapitia hayakumtia huzuni, yakamwacha Rasul sallallahu alaihi wasallam kufanya ile kazi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya kutangaza hii risala. Ikawa leo watu wataweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kicho, bila kuogopa, bila ya hofu. Leo sisi mangapi mazuri na mema tuliyopewa na Allah, lakini kidogo mtu akipata misukosuko ambayo ni kheri ile, akawa hataki kuswali, akawa yeye ana dhiki za kuwa hajijui, hajitambui, akailaumu dini, akamlaumu Allah, akailaumu nafsi, ikawa tena yeye si mfanyaji wa kheri yoyote, bali ajifanyie yeye shari ya nafsi yake kwa kuhuzunika na awape tabu wale walioko karibu yake. Hata watu wa aila yake pia Rasul sallallahu alaihi wasallam pia walimkataa. Hii sura iliteremka special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kila mu'min na mu'mina anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, anaipitia mazito na misukosuko. Basi vipi tutakuwa? Kila ukifuata njia ya haki mengi yatakupata. Lakini mkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakumbuke manabii wote wengine. Unayopitia sio makubwa kama aliyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mbona ume lose hope, umekata tamaa, unafikiria ni mwisho wa dunia kwa hayo unayopitia? Unapopata mazito vipi unakuwa? Au unapopata raha pia vipi unakuwa? Kuna wale wanaomkimbilia Allah wakati wa dhiki kwa sala na Qur'ani na sadaka na mengi mazuri, lakini tu mambo yanapokaa sawa wakasahau, wakafikiri ni uhodari wao. Na je, wale wanaokwenda kwa wengine kuwalingania kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wa kila jambo? Binadamu mambo yake Yote amlinganie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakutengezea yote. Si mabaya hayo unaopitia, lakini ni mitihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikukataa kwa unayoyafanya mabaya, kwa nani utakwenda? Wewe unamkataa, lakini yeye hajakukataa. Unakataa kushika amri zake na kufuata mambo aliyokuamrisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuleta ili upate tabu fi hadha dunia. Yote yatakwisha unayopitia, kuwa radhi tu. Jenga uhusiano mkubwa baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio tu dunia wala binadamu wa dunia. Hawatakusaidia lolote wala dunia haitokusaidia kitu. Ulioyakosa si yako, ulioyapata ndio yako, uyashukuru. Yaliyokuondokea wakati wake umekwisha, ulionayo bado mpaka leo, bado wakati huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia maudhi ya watu yalikwisha mwisho, wakampenda wale maadui wakawa marafiki, wabaya wakawa wazuri. Akaendelea na kuitangaza hii risala, lakini pia wakati wake ulipokwisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri umekwisha duniani, Allah alimchukua. Kwa hivyo na mimi na wewe yote yatakwisha, na sisi wenyewe pia tutakwisha. Mafunzo yake bado yapo. Yeye amefariki miaka makarne, lakini mafunzo ni yale yale, tunayapitia na tunayajua. Kwa hivyo mafunzo yake yapo, anayetaka anayashika, illa man rahima rabbi, wengine wanashika mafunzo ya watu wengine. Tungekuwa na raha sote kama tulichukua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwendo aliotufunza, sote tungestarehe duniani. Lakini amri za Allah tunazirukaruka, tuzifuati. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuyataki. Sijui tunataka nini binadamu, ndio maana haturidhiki. Ukiyakubali utaridhika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walil akhirati khairun laka min al-ula, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maneno yetu sisi pia tunaambiwa. Yani huko mwisho tunakofika ndio bora kuliko hii dunia. Isitughuri zaidi dunia mpaka tukaisahau akhira yetu iliyokuwa bora. Itushughulishe akhira yetu zaidi, sio dunia tu, dunia inayopita ikamalizika. Wengi washaiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa maneno ya Allah, ndipo nafsi yake ilipopoa ikatulia. Na waja wema wote waliotangulia walielewa maneno ya Allah. Na mimi na wewe tuelewe maneno ya Allah. Na kila anayeelewa hivyo basi anapata raha duniani na kesho akhera. Au unataka tu dunia na akhera huijali, unaiona iko mbali? Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na utaridhika hapa duniani kabla ya akhera. Subiria, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin. Kwa hivyo ukiituliza nafsi yako na kuitazama akhera yako, zichunge amali zako. Basi soma hii sura uelewe, na soma aya walizoelezwa waumini walioridhika duniani, mengi wameandaliwa kesho akhera. Hayo ndiyo wanaoyafikiria saa yote waja wema, wapate ridhika duniani na kesho akhera. Hawafikirii tu mashakili ya dunia na kulalamika na kulia na kulaumu, au raha za haramu na kusema na enjoy, au dhulma za nafsi zao na nafsi za watu, ikawa ndio shughuli yao kubwa hiyo. Wapi wataridhika? Hawataridhika hata wakipewa dunia yote na kila kitu. Basi binadamu, ni mifano gani unataka zaidi au hujali? Maana unaona kwa macho yako mawili, unasikia kwa masikio yako mawili, lakini bado binadamu ni mkaidi, anataka vile anavyotaka yeye, japo sivyo, japo ni shari. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe wenye kuridhika kwa Kwa yale aliyotupa, na tunapopitia mazito pia turidhike na tusubiri, tuseme huu ni mtihani na ufanya na makinika na tuliza akili yangu, na inshallah min alfaizin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.